Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sio hatutasusia uchaguzi. Hatujazungumza boycott. Hatujazungumza non-participation. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tusijaribu kuitanua lugha kuliko maana yake ya kawaida ilivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili, tuone tunawezaje tukaenda nayo mbele, aidha kwa pamoja kama inawezekana, au tuamue lipi ni muhimu zaidi. Tuamue lipi ni muhimu zaidi. Sasa hiyo ni kazi ambayo sitaki kuizungumzia hapa, tunaenda kujifungia tuijadili. Tuna chama, haitakuwa uamuzi wa Tundu Lissu, haitakuwa uamuzi wa mwenyekiti, itakuwa ni uamuzi wa chama. Naomba mniruhusu nikaribishe wote wote ambao sio wanachama wetu, wote ambao sio wanachama wetu, niwakaribishe wajiunge na chama. Tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji jeshi kubwa kubwa zaidi, maradufu ya tulilonalo, mara tatu ya tulilonalo. Tunahitaji kila mtu alete karama zake, tunahitaji kila mtu alete talanta zake, kila mtu alete baraka alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii kazi inayohitajika kufanyika kwa pamoja. Niwakaribishe wote ambao kwa sababu mbalimbali hawajawa bado wanachama wawe wanachama. Nawakaribisha wale wote. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, waheshimiwa viongozi na wanachama. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, wanapenda tunachokisimamia, wanataka watusaidie. Kama walikuwa wana sita sita kutusaidia, tunaomba watusaidie, walete misaada, walete walichojaliwa, tufanye hii kazi. Mwenye kuleta kreti ya maji na alete, mwenye kuleta mafuta ya gari na alete, mwenye kuleta pesa ili tufanye kazi na alete. Hii kazi haiwezi ikafanyika na watu wachache. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mmoja wetu.